Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Uwepo wa media na bila media hakuna sisi, lakini inatakiwa ifike sehemu tuendelee kama walivyoendelea mataifa wenzetu. Nigeria, Wizkid anaweza kafanya show yake, unaona bana, anaweza kaandaa show yake, Hit TV wanaweza kaandaa show yao, Sun City wakaandaa show yao, Trace wanaweza kaandaa show yao, Davido anaweza kaandaa show yake, Burna Boy kaandaa show yake, Tiwa Savage kadhalika, na lazima tufike huko, lakini wa kufika huko ni sisi wenyewe endapo tutaiheshimu taasisi yetu, na sio basi kile kinachotokea kinahitajika kuwa kukipublish, kwa sababu kwa namna moja ama nyingine inatengeneza disappointment kwa hizo taasisi ambazo nimezitaja ambazo ni muhimu zaidi. Kwa hiyo nirudie kwa kusema sisi ni ndugu na hatuwezi kugombana, hatuwezi kupishana. Kila kitu kitakuwa sawa. Management kwa management watakaa watazungumza. Itakuwa faraja yangu kuona kaka zangu wangu wanakuwepo. Kwa mfano mtu kama yupo Darasa, tumeshirikiana juzi tu hapa tumefanya wimbo mzuri sana Uyumba. Kwa hiyo ingekuwa ni faraja kuona tuna perform pale, na sidhani kama nitakuwa ni mimi tu peke yangu, hata Watanzania wengine watafarijika sana kuona kwamba tuna perform pale kwa pamoja. So tuachane nayo yaliyopita, si ndwele, funika kombe, mwanaharamu apite. We are one, we are Tanzanian, na tuko pamoja, tuendelee kupambana mpaka pale tuone hatima ya muziki wetu wa Tanzania umefikia wapi. By the way, nitumie fursa hii kuipa pole familia ya kakaangu Profesa Jay, lakini pia kumpa pole yeye pia. Kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu atarejea atakuwa katika hali sahihi kabisa, lakini pia naomba msaidie kufikisha hii habari kwa kila Mtanzania kwamba haijawa official kwamba anahitaji msaada, lakini kwa habari nilizoziona mtandaoni nafikisha Tanzania wenzangu kwamba kama utakuwa na kidogo chochote cha kumchangia ili afya yake iweze kurudi, yuko anapambania maisha yake, basi Mwenyezi Mungu atakubariki na kukulipa kingi. Nami pia nitakuwa part ya watu ambao watashiriki kwa kile kidogo ambacho nitakapokuwa nacho. Sitopenda kusema ni kiasi gani au nitafanyaje, lakini chochote ambacho Mwenyezi Mungu amenijalia nitaona nawezaje kushare, kwa sababu sisi lengo letu ni moja, mikwaruzano ni vitu vya kawaida. Misunderstanding zipo katika kazi yoyote, lakini niwaombe tu tena na tena ndugu zetu waandishi wa habari, najua ni kazi yetu kupata content, huyu kazungumza hivi, kufanya hivi ili tuweze kukuza media zetu. Muda mwingi anakuwa kuchangamsha game wanasema, lakini tujitahidi huwa tuna balance, kwa sababu sanaa yetu inakuwa kwa kasi sana na taasisi kubwa muhimu zinatufuatilia. Kama nilivyosema mwanzo, Mheshimiwa Rais ni mtu ambaye anapambana kuona kila sehemu kuna win, kwenye muziki tu win, kwenye mpira wa win, waigizaji wa win. Kama umeona tuzo zimerudishwa, tuzo za filamu, lakini pia tuzo za muziki zitafanyika. Kwa process, vitu vingi awamu ya sita inafanya kutufanya sisi tufike pale. Kwa hiyo tusitengeneze mikwaruzano ili kuweza tuta disappoint taasisi nyingi sana. Binafsi nisingependa kujiona katika migogoro na msanii yeyote wa Kitanzania na msanii yeyote yule popote pale, lakini especially Tanzania, kwa sababu migogoro haisaidii kitu. Utajikuta unatumia muda mwingi kuwaza mtu fulani anawaza nini na kutokuwaza maendeleo ya kwenda mbele. So mimi na kaka zangu nitahakikisha kwamba hatuingii katika mikwaruzano yoyote, na kama kuna on behalf of management, basi naomba nisamehewe mimi. Thank you so much.
Kuhusu HBABA hujamalizia. Maliza kabisa, yumo kwenye list.
Kama alivyosema mwanzo kwamba mimi sihusiki na selection ya kumchagua msanii yoyote awepo, hiyo ni jukumu la management. Na unataka nijibu au uzungumze kwanza, ukimaliza ndo nijibu?
Jibu, jibu.
Ah, sawa. Sasa kwa mic pia ujibu wewe. Okay, natania, sorry. Management inakuwa na utaratibu wake. Kama alivyosema, list ya wasanii ni ndefu sana. Na wasanii ni wengi ambao hatuja announce na management wana taratibu za ku announce. Kwa hiyo najua ni kati ya wasanii ambao mnatamani wawepo katika tamasha, lakini pia wasanii wengi watakuwepo. So ukisema mtu fulani mbona yupo, labda kama unabagua, sawa. Wewe umesema hapo HBABA yupo, Big Bob Junior mmoja mtaja. Wasanii wapo wengi. Ma legend ambao wameanza kuimba, mbona hujawataja kina Q Chillah, kina Dully Sykes, mbona hujawataja kina TID? Kwa hiyo unatengeneza ubaguzi. Hii ni list ya kwanza, malisti yapo mengi yatafuata. Kila mimi kama nilivyokuambia mwanzo, nilikuwa natamani kila Mtanzania yeyote ambaye amefanya mimi nikawa Harmonize awepo kwenye event, kwa sababu naamini tajisikia faraja ya kufanya tamasha moja na wasanii wote ambao huenda mimi ni wameni inspire, wengine ambao nimewa inspire, haijalishi kuwa ni mkubwa au ni mdogo. Kwa hiyo Tupe muda, tuvutie subira, kila kitu kitakuwa sawa. Tambua wasanii unawataja wanapokuja pale, kuna mpunga pia anatakiwa utoke. Ndio maana hapa mwanzo tumerudia sana sponsor, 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 sio kama unanielewa, ili mradi tuweze kuwezeshana, kila mtu afike pale akiwa amependeza, celebrate, labda mfukoni ana chochote, ndio maisha yaende. Kwa hiyo tupe muda.
Swali la mwisho la okay, sawa. Tumeona hii ni Afro East ya
Oh, samahani, sikujibu swali lako pa. Kenya ni nyumbani, lakini jibu lako linaendana sana na jibu ambalo nimetoka kulitoa hapa. Listi bado zipo nyingi. Kwa sasa hivi tumeanza na Otile Brown kwa sababu nadhani nilizungumza na Otile tukiwa tuna shoot video, kwa hiyo ilikuwa ni rahisi, lakini mimi nilimwambia bana, nataka uje kwenye event yangu and all that, so ikawa ni rahisi, lakini management pia wanafanya confirmation ili isije ikajitokeza tena misunderstanding kama ambazo zilijitokeza.
Okay, sawa.
Ina balance jamani, dada hajauliza.
Okay, naitwa Lati.
Yeah.
Tuliona mwaka jana ulitumia Instagram story yako kumtambulisha international manager wako ambaye tukafanya utafiti tukagundua ni dada yake na Brianna ambaye ni video vixen Australia. Lakini pia tumeona sasa hivi hatumuoni Mjerumani. Nini kimetokea kwa Mjerumani na management yenu, lakini manager wako mpya wa international?
Wow, unajua kuna muziki au industry ukuaji, kuna vitu vinabadilika ambavyo huenda tu mwanzo tulikuwa tuvijui, lakini pia inapofika wakati unakuwa unavijua. Automatically wenzetu wasanii ambao wameendelea, unaweza kukuta mtu kama let's say alivyo Davido ana PR manager yake hapa Tanzania, mtu kama alivyo Wizkid ana PR manager yake hapa Tanzania, lakini pia usishangae hata Chris Brown akawa na PR East Africa au Tanzania. Ndio maana inapofika kwa swala la kufanya labda collaboration, wanafanya na watu ambao wanastahili kufanya nao, kwa sababu muda mwingine sio tu pesa, labda mtu anakulipa, unaangalia pia na talent na huyo mtu ana value gani, anafanyaje huko aliko. So nilomtambulisha ni PR manager wangu, yeye yuko Australia na alinionyesha vitu ambavyo she can do to me, ikiwemo unajua tunavaa sometimes unavaa hizi nembo kama ilivyo let's say Adidas, unavaa labda Reebok, unavaa labda Puma, alafu unajikuta zako umevaa tu sio umependeza, lakini pale kuna namba ya watu wanakufollow, last wako milioni 8, milioni 3, milioni 1. So unaona kabisa kwamba Puma alitakiwa kulipe, lakini huna mtu ambaye anaweza kufanya hivyo kwa sababu ana majukumu mengi ya kufanya. Sio ajui, no, ana majukumu mengi ya kufanya. Na ndio maana wasanii wenzetu wa nje wanatafutaga watu wa kufanya business manager. Ndio maana business manager, it means kwamba yeye anaangalia zile advantage opportunity za kufanya wewe upate riziki. So yeye anaishi Australia and of course alikuja hapa, lakini pia akarudi Australia. So of course anaendelea kunifanyia kila sehemu ambapo unaona kwamba pataniletea mkate, pataniletea tonge, ku work on it. Nikirudi kwenye swala la Mjerumani, Mjerumani ni mtoto wa kike, amefanya kazi sana kwa muda mwingi sana. She need a time kama mwanamke, unajua, kwa sababu normal kiasi gani unafanya kazi, unatafuta maisha, lakini unasema usisahau kuyaishi hayo maisha. So Mjerumani ni mtu ambaye amekuta Konde Music Worldwide wakati inaanza. Harmonize ndo chanzo cha Konde Music Worldwide. Tumebuild together, amefanya kazi kwa non-stop almost miaka miwili na nusu, almost labda miaka 3. So sasa hivi ninavyozungumza na yeye yuko Marekani. She need a time kidogo ana relax na mambo yake ya kifamilia. She'll be back endelea na safari. So don't worry about it.
Okay, sawa, namalizia. Naitwa Basili, natoka Global TV. Hii ni Afro East Carnival ambayo itafanyika hapa Dar es Salaam. Swali langu ni kwamba je, labda tutegemee tamasha lingine la Harmonize ambalo litafanyika kwenye mikoa ya hapa Tanzania?
Yeah, kabisa. Shukrani kwa swali zuri. Nichukue nafasi hii pia kuwatangazia ndugu wenzangu wa kanda ya Ziwa, Mwanza, Mwanza pale kwa Mzee Hamisi, kwa Mzee Hamisi HBABA, kwamba tarehe 26 mwezi huu basi nitakuwa pale The Cask pale. So ndugu zangu wa Mwanza wote tukutane pale. Tukiwa tumependeza, tuimbe ngoma zote live music. For more information endelea kusikiliza Jembe FM, lakini pia endelea kufollow The Cask. So tarehe 26 rasmi itakuwa ni Jumamosi, itakuwa way to Afro East Carnival.
Upo pale Mwanza pale, niende zangu Jembe Beach kule nikapunge upepo, nipige zangu show. Jioni nirudi zangu hapa kuendelea na maandalizi zaidi kwa ajili ya Afro East Carnival. Kuna maswali mawili ya ofa au inatosha?
Ili hapo moja.
Pengine niulize.
Tungempa mtu mwingine nafasi sababu ushauliza.
Sawa. Naitwa Abu Ramadhani kutoka Dampya TV. Umetaja kiingilio ni 5,000 kwa siku ya kwanza na 10,000 kwenye siku zinazoendelea. Kuna Mtanzania ambaye anakusikiliza, umemwambia tamasha ni la siku 3. Hajaelewa kwamba hii 10,000 ndio itatumika siku zote tatu ama hii 10,000 atatumia siku gani.
Asante sana, naomba ni explain. Nilichosema ni kwamba tiketi rasmi zitatoka tarehe 15. So ukibahatika kuwa katika watu 1000 wa kwanza watakaonunua tiketi tarehe 15, it means utanunua kwa shilingi 5,000. So 5,000 itakayobaki utaisave kama nauli. Lakini tarehe 16 na kuendelea tiketi zitauzwa shilingi 10,000. Na hizo siku tatu tulizosema ni away, siku mbili inakuwa ni way to Afro East Carnival. It means kwamba hapatakuwa na kiingilio chochote. So kutakuwa na DJs watapiga ngoma, kutakuwa na vikundi tofauti tofauti. Kama nilivyokuambia ni carnival, so itakuwa na watu wanauza vyakula nje. Watu wanafanya vitu tofauti tofauti, ngoma za asili, mnanda, umeona bwana, singeli, singenge. Unajua singenge kutoka Mtwara pia itakuwepo pale. So hizo siku mbili itakuwa ni free of charge, hautaulizwa kiingilio, lakini pia kutakuwa na limitation ya watu ili kutunza stage vizuri kwa ajili ya hiyo siku ya tarehe 5 mwezi wa 3. Nadhani hiyo inajitosheleza hapo. Too fresh, eh?
Naitwa Kevin. Naitwa Kevin kutoka Msiza. Harmonize, unaingia kwenye Afro East Carnival ukiwa na muonekano mpya. Una tattoo hapa zenye nyota tatu. Pengine ungetuambia labda ina maana gani?
Ushapata story kidogo kuhusiana na mafunzo ya kijeshi? Na ushajua mwanajeshi mwenye nyota tatu jeshi wa aina gani? Nadhani ungeenda ukapata mafunzo, maelezo kuhusiana na hilo. Ukishajua mwanajeshi mwenye nyota tatu ndio mimi hapa.
Okay, sawa. Tulikuwa tunaomba pia na shemeji aongee hata kidogo kuelekea
Amna, mke wangu sio mwanamuziki wala sio mwigizaji, kwa she's here just for me. Najuaga mambo hapo mwenyewe anaona kama nimemlazimisha kwanza kuwepo hapa. So thank you everybody. Alright, kingine Janemiso feat Harmonize Moyo remix tonight saa 1 kamili usiku. So better be ready and thank you so much kwa muda wenu. Mwenyezi Mungu awabariki sana, sina cha kuwalipa lakini yeye ndo atawalipa zaidi. Tukutane tarehe 5 mwezi wa 3. One love, I love you.
Asanteni sana.